Ebana, leo mchezaji Feisal Salum Abdallah amezungumza mambo mengi sana akiwa anahojiwa na Clouds TV kwenye Power Breakfast. Amezungumza mambo mengi sana na amejibu maswali mengi ambayo wengi walikuwa wakijiuliza kwa nini Feisal alifikia hatua za namna hii ambapo amefikia kwenda kasi hivi sasa. Nikinukuu baadhi ya mambo ambayo aliyazungumza Feisal, moja amesema, nimenyanyaswa sana nikiwa Yanga, nimeambiwa nauza mechi na viongozi. Na hapa alimtaja Engineer Hersi ya kwamba ndiye mtu ambaye alikuwa akimnyoshea vidole ya kwamba anauza mechi. Jambo lingine amesema, nimekaa na Hersi na makamu wake masaa 6, nikamwambia yanayonisibu dhidi yake, akaniomba radhi, akasema tusamehane. Nikamwambia nimekusamehe lakini nataka kuondoka. Akasema sisi bado tunakuhitaji. Nikamwambia mimi siwezi tena kuendelea na Yanga, naomba niondoke. Akasisitiza nibaki. Nikamwambia basi wanipe siku 3 niongee na familia yangu. Feisal anaendelea kufunguka. Jambo lingine anasema, mkataba huu nilionao wakati na saini, mama aliniambia nitasaini mkataba wa miaka 2, lakini Hersi akaniongezea ikawa 3 bila ya mimi kujua. Jambo lingine ambalo Feisal amelifunguka leo na Power Breakfast ya Clouds TV, amesema mkataba uliandikwa kwa Kiingereza na mimi Kiingereza sijui, na nilikuwa peke yangu, wao walikuwa Simon Hersi, Alafati na mdhamini. Mambo mazito kweli kweli haya. Ina maana Feisal Salum alisainishwa mkataba akiwa peke yake, huku jopo la wanayanga pamoja na wanasheria wakiwepo. Jambo lingine anasema, mama yangu ni mpenzi mkubwa sana wa Young Africans na yeye ndiye aliyenipambania wakati Yanga mambo yakiwa mabaya, alikuwa ananipa pesa yake mwenyewe. Jambo lingine amesema, nimekula ugali na sukari wakati Yanga ikiwa na hali mbaya, sio sasa hivi. Feisal anafunguka na anaweka sawa lile swala ambalo lilisikika sana hapo katikati ya kwamba alikula ugali kwa sukari. Sasa anasema ni wakati ule Yanga anatembeza mabakuli, lakini si sasa hivi. Anasema wanamtukana na kumnyanyasa, pepo yangu, mama yangu ndiyo pepo yangu mimi, halafu anafananishwa na andazi kweli, anahoji hivyo mchezaji Feisal. Jambo lingine anasema, nawapenda sana mashabiki wa Young Africans na najua wananipenda pia, hawajui niliyopitia, wanaambiwa uongo, wanamtukana mama yangu na mimi mwenyewe. Simkimbii Hersi, nimkimbie ili iweje? Kwani mimi nimeua? Nimekaa naye na yeye na makamu wake masaa 6. Huyo ni Feisal Salum Abdallah, ambapo amezungumza mambo mengi sana, na hayo ni machache tu ambayo nimeamua nikudokezee miongoni mwa yale ambayo ameyazungumza. Hakikisha unaweka maoni yako kwenye comment section. Una maoni gani hiki ambacho Feisal anaendelea kukizungumza?